Basi ni ndani ya tamthilia yako pendwa tena ya Kulfi Kumari. Basi mambo yanazidi kuwa ni ya moto. Basi kitendo alichokifanya Sikandar Singil kumuumbua Mr. Jimmy mbele ya light ya watu, basi kilikuwa ni kitendo kizuri sana, maana kila mtu amejua siri ambayo ilikuwa Jimmy anaificha na ambayo alikuwa anaitumia sana kuhakikisha anamtesa Mr. Sikandar Singil. Na siri hiyo ndio iliyosababisha kwamba mpaka leo Mr. Sikandar Singil anapitia kwenye mateso makubwa mno. Ufukara na umaskini alioko nao, yote hayo yamesababishwa na Mr. Jimmy. Lakini pia upande wa pili waziri tayari ameshagundua kwamba mbaya wake ni mke wake pamoja na Mr. Jimmy. Lakini Mr. Chan yeye inajulikana kwamba yeye alitumwa tu, ni panya mdogo ambaye alikuwa hajui chochote japokuwa ni memba wa kundi lile, lakini alikuwa hahusiki chochote, na alifanya hivyo pale alipoona mtoto wake ametekwa na kuhakikisha kwamba ili amwokoe, basi wakampa masharti ya kumuua waziri mkuu. Basi hayo ndo alivyokuwa. Lakini pia tukirudi nyumbani kule ambako Mr. Skandari amepanga, basi lile tatizo la umeme sasa hivi ndo limerudi maradufu, yani ile kukatika katika umeme wa hapa na pale, basi sasa hivi imekuwa ni maradufu. Sasa sijajua kama safari hii wameamua kuuzima moja kwa moja au la. Lakini pia askari basi hawajalaza damu chini, kwani tayari wanaanza kumwandama sana Mr. Sikandar Singil, huku akisemekana kwamba tayari amemteka mtoto wa Mr. Jimmy. Na yote hayo yanatokea basi baada ya Mr. Jimmy kutoka gerezani kuonekana hamna ushahidi wowote wa kumfanya aendelee kubaki gerezani, lakini anapotoka gerezani basi anatoka kwa matambo makubwa sana. Baada ya kutoka anamwambia Mr. Skandari, nitakufilisi lisi mali zako zote, na kumwambia kwamba mtu mwenye hela bana hawezi kufia jela. Wewe ulizani mimi nitapotelea huko, lakini hapana, siwezi kupotelea jela. Sasa nimerudi na nimetoka, jiandae, naona umevitafuta vita na utavipata kwa msimu huu. Na kumwambia Skandari, shindano uliliandaa mwenyewe na mashindano haya kiherehere kilichokufanya kunipa mimi nafasi ya kutangaza matokeo mbele ya waziri, sasa hii itakutesa. Ina maana ulinizalilisha sana sana mbele ya waziri na mbele ya Kadamnasi. Sasa sijui itakuwaje kwa sababu na Mr. Skandari sasa hivi ameamua kuvivaa vita kabisa, kwani tayari kuna vitu ambavyo amevitarget kwa Mr. Jimmy. Sasa sijui kwamba Mr. Jimmy atafurukuta au ndo hivyo na yeye atarudi kwenye ufukara kama alichomfanyia Mr. Sikandar Singil. Na anachokipambania Mr. Skandari ni kuhakikisha kwamba anarudisha mali zake. Tunaona kwamba mara ya kwanza alishindwa kumkamata kwa sababu alikuwa hana ushahidi mkubwa ambao unamfanya Mr. Jimmy aende jela. Sasa msimu huu Mr. Skandari ameamua kuvalia njuga, lakini upande wa Madam Lovely mambo yake yanakuwa bado ni mazito. Baada ya kumwokoa waziri basi moja kwa moja wanamchukua na kumpeleka rumande. Lakini rumande kule anapelekwa sehemu ya vichaa, lakini sasa imeshagundulika kwamba yeye sio kichaa. Kwa hiyo litakalofanyika ni kwamba atarudishwa sehemu ya watu wenye akili timamu. Na hayo yote basi tayari Madam Lovely alishaongea na Kulfi na kukiri kwamba sasa hivi ataenda kuitumikia namba yake, ataenda kukitumikia kifungo chake na hatajiingiza tena kwenye makosa. Maneno hayo pia Amaira aliyasikia, lakini pia tayari Mr. Skandari alishamwahidi kwamba basi usijali, kwani mimi nitakusubiri mpaka utoke. Sasa mambo yanazidi ya kuwa ya moto, lakini vita ya Mr. Jimmy na Sikandar Singil hii ndo imekuwa ni ya moto zaidi, kwani Mr. Jimmy anazidi Tambia sana Skandar Singili. Tukumbuke tu kwamba Skandar Singili kwa sasa ameamua kuingia kwenye vita. Basi tunaona Mr. Jimmy anamwambia kabisa mimi ndo Mr. Jimmy bwana. Lakini Mr. Skandar anamwambia peleka mbali huko jina lako na ukafie mbali na jina lako, mimi alinihusu kabisa, na ninakwambia tu kama usipofanya ninachokitaka basi utampoteza mtoto wako. Tunakumbuka kwamba Mr. Skandar ameshikilia watoto wa Mr. Jimmy, yule wa kike na yule wa kiume. Sasa anampa masharti sana Mr. Jimmy na kumwambia usipofanya ninachokitaka utampoteza mtoto wako. Hakika mambo ni ya moto. Sasa Skandari akiwa pamoja na mtoto wa Mr. Jimmy amembeba na mtoto analia kweli na kusema mkuu, na kuomba sana kwenye chumba cha mateso na kumwambia usinzuru mimi, naomba usinzuru kabisa huyu msichana, yani nakuomba sana mkuu. Watoto wa Mr. Jimmy wanalia sana huku wakimuomba Skandari Singeli. Sasa yule wa kiume anamwambia naomba usimzuru dada yangu. Basi Skandari pamoja na ubabe wake wote, lakini pia ana huruma. Lakini sasa nyumbani kule Mr. Skandari alikopangisha ameamua kuwafanyia wananchi mambo mazuri. Baada ya kuona kwamba muda mrefu hamna maji, basi anamtuma kijana mmoja kuhakikisha kwamba anapeleka maji kwenye kijiji kile. Basi wananchi wanafurahi, wanachekelea, wanafurahi sana kutokana na kwamba wanamuona Mr. Skandari amewakumbuka kwa kuwaletea maji. Basi heshima ya Mr. Skandari inarudi tena kwenye mtaa wake aliopangisha, huku watoto wakifurahi wakishangilia, akiwa kina Kulfi pale wanachekelea kweli kwa kitendo hicho. Lakini sasa upande wa Kulfi na baba yake bado wenyewe wako kwenye migogoro, kwani Kulfi anaamini kwamba anachokifanya Skandar Singili sio sahihi kabisa. Kwa kitendo cha Skandar kuwateka watoto wa Mr. Jimmy, Kulfi anaona sio sahihi na kumwambia baba, hawa ni watoto wa Mr. Jimmy ndio umewaleta hapa, si ndio? Lakini Skandar anamwambia sasa inatosha Kulfi, acha usiseme hivyo. Na kumwambia kabisa nenda nje, sawa, unanielewa, toka hapa kabisa. Basi Kulfi anatoka nje na kumwacha Skandari akiwa pamoja na wale vijana. Lakini kule wananchi basi wanafurahia kukutana na maji ambayo imeletwa. Lakini Mr. Jimmy baada ya kutoka gerezani naye sasa anahakikisha anawapata watoto wake. Baada ya muda mfupi tunamuona Kulfi anaingia akiwa ananyata kwenye chumba ambacho wamewekwa watoto wa Mr. Jimmy. Lakini anapoingia tu basi yule mtoto analia, tafadhali tafadhali usiniue, usiniue. Lakini Kulfi anatokea na kumwambia usijali, ni mimi. Sasa sijui Kulfi kwamba anataka kumgeuka Skandar Singili kwamba awafungulie wale watoto, kwa sababu tunamjua Kulfi ni mtoto mzuri na ana roho nzuri kweli, huku akiwa amejawa na moyo wa huruma, kwani ameshaona kwamba wale ni watoto wenzake na wanateseka na hawana kosa lolote, mwenye kosa ni baba yao. Sasa sijui atamgeuka baba yake au la. Sasa mambo yanazidi kuwa ya moto. Nikugusie tu katika episode inayofuata ujue kwamba itakuwaje. Tayari Kulfi na Skandar Singili wanazidi tena kugombeza na kumwambia mimi nitapambana na wewe, lakini Skandar anamwambia wewe utapambana na baba yako. Na Kulfi anamwambia ndio, nitapambana na wewe baba kwa sababu unakosea. Lakini Skandar anamwambia hapana, hii ndio hali halisi, haiwezi kuepukika, ni hivyo tu, haijalishi unanifikiriaje, lakini kuna kitu hakiwezi kubadilika kwamba mimi ni baba yako. Lakini Mr. Jimmy naye anampigia simu Mr. Skandar na kumwambia endapo mwanangu atazorika, utapata shida sana. Lakini basi anasema kwa mujibu wa mtekaji basi unatakiwa urudishe hela ya watu, na Skandari anamwambia natakiwa nifanye kazi yangu na wewe ufanye kazi yako. Basi mambo yatakuwa hivyo. Nikusihi tu wewe ambaye hujapata nafasi ya kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, ni wakati wako sasa. Ubonyeze maandishi mekundu hapo yaliyoandikwa subscribe, utani on notification ili uwe wa kwanza kupata update zetu za kila siku. Niwaambie tu mimi ninawapenda na ninawajali leo zaidi ya jana. Bye bye.